Maisha TV, elimika, habarika, burudika nasi.
God, I am almost laughing and almost dying.
Beasts of No Nation
Even though I'm not feeling
What is it that has brought this big family of strangers Was it war?
2015 ni filamu ya 2015 iliyoongozwa na Cary Fukunaga. Ni hadithi ya kusisimua na ya kusikitisha ya mvulana mchanga Agu aliyechukuliwa kutoka kwa familia yake na kulazimishwa kuwa askari katika jeshi la watoto katika vita ya wenyewe kwa wenyewe barani Afrika.
It has awakened the giants. It has put the weapons of this world back in the hands of the young and therefore powerful. All of you that have never been this before, I have seen your family killed.
Filamu hii iliongozwa na riwaya 2005 ya uzuri kwa jina moja la Chinua Achebe.
You now have something that stands for you. Victory! Victory!
Inachunguza ukatili wa vita, athari zake kwa watoto na ukosefu wa usalama wa binadamu katika eneo lenye ukosefu wa utulivu.
I saw terrible things and I did terrible things.
Fukunaga alitaka kuchunguza ukatili wa vita na athari zake kwa watoto, haswa katika muktadha wa vita wenyewe kwa wenyewe barani Afrika.
If I tell you this to you, you will think that I am some sort of beast. But I did. I am all of this thing.
Alifurahishwa na riwaya ya Chinua Achebe ambayo ilimpa mtazamo wa ndani wa akili ya kijana katika hali kama hizo.
But I also have a mother, father, brother and sister. They loved me.
Uzalishaji wa Beasts of No Nation ulikabiliana na changamoto kadha wa kadha. Fukunaga alihitaji kushirikiana na serikali ya Ghana ambayo iliwaruhusu kuendesha uzalishaji nchini humo, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachoweza kuonekana kama propaganda ya kijeshi au kutoa ujumbe mbaya kuhusu nchi.
I'm thinking about my future.
Pia uigizaji wa watoto katika filamu ulikuwa ni mchakato mgumu sana, kwani Fukunaga alitaka kuhakikisha kuwa wanaigiza kwa njia salama na kuwajibika.
I just want to be happy in this life.
Alimchagua Abraham Attah ambaye hakuwa na uzoefu wa kuigiza ili acheze jukumu la Agu. Uchaguzi wa Attah ulikuwa muhimu kwa sababu ulileta uhalisia na uaminifu kwa filamu. Beasts of No Nation ilipata sifa kubwa sana kwa uigizaji wake wenye nguvu, haswa kwa Abraham Attah, kwa uongozi wa Fukunaga ambao uliweza kufikisha ukatili wa vita kwa njia yenye kuvutia na ya kusikitisha.
Who is responsible for this thing? Now, what are they calling you? Life? Save your life.
Filamu hii ilishinda tuzo nyingi sana, ikiwemo pamoja na tuzo ya filamu ya Afrika, filamu bora ya tuzo ya BAFTA, ya mwigizaji bora wa kusaidia kwa Idris Elba ambaye alicheza jukumu la Commandant, kiongozi wa jeshi la watoto.
Save your life. Move. All of you that have seen your family killed, you now have something that stands for you. It has put the weapons of this world back in the hands of you, the young, the powerful.
I will follow, sir.
Beasts of No Nation itaendelea kuwa filamu yenye ushawishi mkubwa sana, kwani inatukumbusha watu kuhusu ukatili wa vita haswa kwa watoto na umuhimu wa kuwasaidia na kuwalinda.
I will always protect you because you are my son. And a son always protects a father. My men, you will remember me. You are my family. Are you ready to fight? Only taking the brave.
Yes, sir!
Victory!
Yes, sir!
Victory!
Yes, sir!
Seize it!